Mother in law.
Ah, mzuri kijana yangu, karibu nyumbani.
Mm. Asante, asante, asante.
Karibu msichana yangu.
Uko salama?
Niko mzima kabisa.
Sisi pia tumeshinda salama. Nimekuja tu hapa leo kutembelea kidogo. Nataka nijue kati yako na huyu nani nimeoa.
Si bibi yako ndio huyu?
Mbona kila kitu nafanya, anataka kufanya lazima kuulize.
Huyo ndio bibi huyu. Vitu kama gani hivi?
Kama anataka kujenga nyumba atauliza. Acha niulize mam kwanza. Kama ni kulipia watoto school fee, acha tuulize mam kwanza. Kama ni kununua land lazima akuulize. Shida ni wapi? Pesa naomba ati nilipea mam.
Ma'am, pesa ya mwisho mulinisaidia zilikuwa hii mulinitumia ile 2,000 ya kununua Christmas last year.
Kila kitu ni wewe. Hiyo nakumbuka.
Na sasa tuko mwezi wa ngapi?
Na kuna ameniomba pesa ngapi mwezi?
Wa 9.
Muulize.
Msichana yangu, si mulinipea Disemba umesahau?
Pole, kumbe ilikuwa Disemba.
Ilikuwa Disemba sio sahihi. Unaweza kuwa unakula pesa ukisema umepelekea mama.
Muulize ndio huyu.
Msichana yangu.
Kila kitu anataka kufanya lazima akuulize.
Msichana yangu. Kwani siku hizi hata umeolewa huwezi tumia akili, lazima unasema nauliza mama kweli.
Kwani natumia makamasi mama, unakuja kuniambia huwezi tumia akili. Natumia makamasi.
Na sasa kwa nini mkiwa kwa nyumba unasema kila kitu mpaka uniulize? Si unafaa kujua ndio mama wa hiyo nyumba, mnakaa chini na mzee wako mnajadiliana kitu yenye mnataka mfanye. Na usimdanganye pesa unatumia mama na hujanitumia. Miezi 9 hujanitumia kitu.
Nilikuwa nimekutumia ma.
Ile ya Disemba. Unajua mimi sitaki nidanganye.
Kwani ilikuwa 2,000 ama ilikuwa 5,000?
Ilikuwa 2,000.
Oh.
Na mimi nilimpea 5,000 hata hiyo siku.
Ile nilinunua kaunga na 5,000.
Yeye akasema ndio hiyo amekutumia 2,000.
2,000 ndiye alinitumia.
Ah, nilienda nikasonga nywele alafu nikaenda kwa chama.
Oh, na mchungu hizo chama kama inawamalizia pesa. Si unaona ulienda kwa chama na unadanganya bwana yako hivyo.
Nilienda nikasonga nywele ya 1,000. Sasa zingine 2,000 nikapeleka kwa chama. Kuna chama ingine yangu ya siri chini ya maji.
Ati? Uko na chama chini ya maji ya siri? Hiyo ndio inavunja ndoa saa hii. Mkiweka siri, wewe unafanya vitu yako.
Navunja aje? Navunja kama kuna.
Si kama kuni, utapata bwana ameenda.
Hiyo chama hata sijui.
Unaona sasa ukifanya kitu bwana ajui. Na kwa bahati mbaya ukua huko, pesa yako zitapotea.
Sawa.
Mkiwa wawili tukiwa kanisani, mliambiwa mmekuwa kitu moja. Hakuna kuweka siri chini ya maji. Umesikia watoto yangu?
Eh.
Na pesa yetu useme unapea mama na upei mama.
Sawa.
Mbona mjue wazazi unasaidia upande hii mzazi huyu, mwingine unamsaidia kidogo upande hii.
Na sio kila kitu anakuuliza pia.
Na si kila kitu mnauliza wazazi. Pia wewe usiulize mamako kila kitu na pia asiulize pia upande ingine. Juu nyinyi mmekuwa wakubwa mjitegemee sasa watoto yangu.
Hata huwa anaenda kwao, anaenda kuuliza.
Kwa hivyo ni revenge.
Unaona?
Kwa hivyo ni revenge, msi revenge mtavunja mboma na sitaki kila siku ikuwe kesi watoto yangu.
Sawa.
Mrudi nyumbani.
Baki salama.
Sawa kijana yangu.